Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV Online, kama kawaida, mimi naitwa The King OG ama Alex LK, na leo katika exclusive interview ninakuletea Princess Sabrina. Behind the camera niko na Chance Kivurugu kama ki tunazidi kuendelea na mambo yetu. Inakuaje?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Mishe vipi?
Freshi.
Umependeza.
Asante, kawaida yangu.
Ya, vipi lakini harakati zinasemaje Sabrina?
Harakati ziko poa kama unavyoona tu.
Au sio?
Yeah.
Kazi zinasemaje?
Ah, ziko poa sana.
Kazi ziko bien. Ya, nia na mazumuni hapa nimekuja kwa sababu ya kuletea kadi hapa ya sikukuu ya sherehe ya uzinduzi wa EP ya msanii wetu Wilvan, na ndio maana nimekuja kupa kadi, ndio maana tumekupitisha kwenye exclusive interview. Lakini sherehe hii hapa. Ila kuna kitu kimoja ambacho kinanifanya akili yangu nijiulize vitu vingi sana kuhusiana na sherehe iko hapa. Lakini kwanza kimahusiano, kwanza nyie na Frenxio mko vipi? Alafu isitoshe tena hatua fulani ambayo iko hapa, tuna taarifa zingine ambazo tuko nazo kwa kaka Jambazi, naye ni mtu wako. Kwani mjui kaka Jambazi?
Kaka jambazi mwingine wapi huyo? Mimi simfahamu Mungu wangu.
Hamfahamu kaka Jambazi?
Mimi simfahamu.
Nyie na Frenxio kwanza mko vipi?
Mpaka tena niongelee jamani. Nishaga ongea nadhani kila mtu anafahamu.
Wanafahamu wapenzi.
Yeah.
Lakini kaka Jambazi mjui?
Yeah, simfahamu.
Au mfahamu? Au mfahamu kaka Jambazi ambaye yuko Marekani?
Simfahamu mimi.
Kwa nini sasa unasema mfahamu? Au hujawahi kusikia hiyo nani jina lolote kuhusiana nayo?
Simfahamu. Yaani kwanza ndo kwanza naanza kulisikia hilo jina. Yaani simfahamu, simjui na hilo jina ndo mara ya kwanza mimi kulisikia.
Kweli kabisa.
Yeah.
Lisemalo lipo kama alipo
Laja.
laja. Na kwa nini tu kaka Jambazi tusimzungumzie mtu mwingine?
Mimi sijui kama nyinyi mna mahusiano naye mpaka afikie kuwaambia nyinyi, mimi simjui. Simjui.
Na kuna wanawake wangapi au kuna masuperstar wangapi lakini akaenda kusema kwamba Sabrina au tuseme tu kaka Jambazi
Muulize mwenyewe, mimi sijui zangu kama naweza nikaongelea nini kuhusiana na huyo sijui jambazi, kama ni jambazi wa wapi simuelewi.
yuko Marekani?
Mimi simfahamu. Kwa Marekani sio tatizo.
Okay.
Shida ni kumfahamu, simfahamu.
Kwa mfahamu. Kweli. Au kwa mfano tuseme kwamba kwa sababu mashabiki zako na watu ambao wanakufuatilia wanajua kwamba uko kwa mahusiano na nani? Na Frenxio. Na ndio maana hutaki kumkaa na Frenxio.
Sio tu hivyo. Yaani kiukweli ni uasilia naongea. Simfahamu.
Umfahamu.
Yeah.
Vipi mnaendeleaje kwanza na Frenxio Mr. Ulimwengu?
Si tuko poa sana.
Mko fresh.
Yeah.
Chibaba ule.
Yeah.
Au sio? Na hausemi chochote.
Niseme nini tena? Hala.
Kwake umezama.
Kabisa.
Ukikaa kifuani una furaha.
Awe nayo.
Au sio? Si tuna wako wake bwana.
Yeah, kasi hivyo tu.
Au sio? Mbona alidai kwamba Sabrina ndo wako kabisa, sina mwingine sasa hivi. Mama uko mwenyewe kwenye upendo wa Frenxio.
Ni kweli.
Au sio?
Yeah.
Hujawahi kuhisi kama Frenxio huwa na tabia ya kucheat au vipi?
Hiyo ni kawaida ya mwanaume kama anayo, ila sijawahi kuona hivyo.
Siku ikitokea unafanyeje?
Nitaumia sana.
Utaumia sana kwa kuwa unamwamini sana.
Yeah. Sana.
Sawa, mimi ni kadi hapa ambayo nimekuja kuletea, ndio ilikuwa mambo yangu hayo machache ambayo nitaka nikwambie. Lakini hapa kuna vipengele vitatu, kuna single 10,000, kuna kapo 20,000, alafu kuna VIP. Ni wewe sasa chagua kipengele, yani nakupa tu uchague. Alafu shika sasa. Tuangalie sasa hapo.
Okay, mi hapa lazima nichukue kapo.
Okay.
Yes, maana kila mtu anafahamu nina mtu wangu. Yeah, so lazima siwezi nikachukua VIP au single, maana na mtu wangu.
Au sio?
Mi hapo lazima nichukue kapo.
Au sio? Kwa siku hiyo mnaenda kuua kabisa na Frenxio Mr. Ulimwengu.
Yaani unyama sana.
Au sio?
Yeah.
Nakubali. Neno moja kwa Wilvan kuandaa kitu kikubwa kama hichi.
Nakubali sana ila sijui kwa nini amependekeza na mimi niwepo kwenye hiyo party. Yeah, maana siku hizi mimi nilikuwa sitaki kwenda kwenye party party hizi, hususan hizi party night hizi, huwa zinanikera sana.
Okay.
Yeah, kuna majambazi vibaka kama hivyo, lakini nikiwa na mtu wangu kiharibiki kitu.
Okay. Au sio?
Nafurahi tu kuona amekuja kunipa kadi. Yeah, ananipenda, inamaanisha ananipenda maana siwezi nikaja tu kupewa kadi hivyo hivyo.
Au sio?
So nampenda sana, namkubali. Mimi ni mtu wa watu.
Wewe ni mtu wa watu.
Yeah.
Au sio? Siku hiyo patachimbika live performance ya mtu na mtu wake.
Ndio.
Au sio? Neno la mwisho la kushana mashabiki ambao wanatufuatilia na mashabiki wa Ga Power.
Mimi nawapenda sana na wakubali. Ila wakae mkao wa kula, maana Sabrina na kitu kipya.
Okay.
So wengi hawajui, ila nataka niwatambulishe kwamba nina kitu changu kipya cha peke yangu.
Okay.
Nyimbo yangu pendwa inaitwa Inauma. Hiyo nyimbo yangu hiyo ni kali.
Au sio?
So nataka mnisapoti. Yeah, kama hivyo, bila nyinyi mimi siendi. Yeah.
Au sio? Subscribe, like na comment, utakuwa umeua zaidi. Behind the camera niko na Chance Kivuruga na huyu hapa ni Mwamba the King OG. Kama king nimefikia kikomo, sina mengi ya ziada. Bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.